Kama watawa, msingi wa utume wetu ni kumhudumia mwanadamu kiroho na kimwili, na kwa mantiki hiyo tuko hapa kushiriki kumhudumia mwanadamu kimwili kwa njia ya tiba ya mwili kwa mpango wa Umoja wa Mashirika ya Kike ya Kitawa Katoliki Tanzania. Umoja wa mashirika haya umeona umuhimu wa kushirikiana kwa pamoja kutoa matibabu bure kwa Watanzania kupitia masista wataalamu wa afya kutoka mashirika hayo ya kila kanda. Kwa hiyo Watanzania, kwa siku ya leo mliofika hapa katika mkoa wa Mara mtatibiwa bure, vipimo bure, kumwona daktari bure, kupata dawa bure na mengineyo kadiri ya mahitaji ya kila mtu. Ninawakaribisheni tena nyote nikiamini kuwa kila mmoja aliyefika hapa atanufaika na huduma zitakazotolewa na masista wetu kutoka mashirika mbalimbali. Wameungana kwa pamoja, wametoa sadaka zao, wamechangishana pesa ili kuwezesha tukio hili la leo liendelee. Mashirika hayo ni Masista Mostafa Maria Afrika kutoka Musoma, Bikira Maria Msaada wa Daima kutoka Bukoba, Masista wa Upendo Upeo Kayanga, Masista Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu kutoka Bukoba, Masista Makanosa, Masista wa Fransiskani wa Mtakatifu Benedetta Rulenge Ngara. Wote hawa tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu, wametoa sadaka kubwa, wamesafiri kutoka mbali kwa upendo mkubwa kuja kuwahudumia Wanamara. Jamani, tuwapongeze hawa masista. Kwa hiyo wapo masista walioandaliwa kutekeleza huduma hii kwa siku ya leo. Tena ni madaktari waliobobea. Kuna madaktari, manesi, watu wa maabara, watu wa famasia na sehemu ya mapokezi. Hawa masista ni watumishi wa Mungu, watu wahudumia kwa upendo mkubwa na wametoka mbali kwa ajili ya kuwahudumia ninyi Wanamara. Mnaona huo upendo ambao ni wa ajabu kabisa. Tumshukuru Mungu kwa makofi makubwa kabisa. Watawa wenzangu, karibuni sana kwa huduma ya watu wetu. Nawashukuru sana kwa kukubali kuja kujitoa. Mmeacha kazi zenu zingine, vituo vyenu kwa ajili yetu. Masista, karibuni sana.
Kwa jina anaitwa Sister Maria Violata Subira, ni mhudumu daktari kutoka shirika la Masista wa Moyo Safi wa Maria Afrika. Kwa niaba ya kituo cha afya cha Baraki Sisters kilichopo wilaya ya Rorya mkoa wa Mara, tunamshukuru Mungu na tunayo furaha kupata fursa hii ya kutoa huduma za magonjwa yanayoambukiza. Ni magonjwa ya ngozi, magonjwa ya matumbo, magonjwa yanayoambukiza kwa njia ya mkojo, magonjwa yanayoambukizwa kwa njia ya hewa kama kifua kikuu au TB. Pia kuna magonjwa yanayoambukizwa kwa njia ya ngono kama ukosefu wa kinga mwilini. Huduma hii itatolewa bure na masista wa kanda ya Ziwa. Hao masista wa kanda ya Ziwa kwa ujumla wao wamejitolea wakachangia na kuweka pamoja katika mfuko mmoja ili kuwasaidia wahitaji wa huduma hizi. Vipimo vyote pamoja na dawa vitatolewa bure bila gharama yoyote. Kauli mbiu yetu ni afya bora ni haki yako. Pima, ujue na uchukue hatua. Hivyo tunawaalika kila mmoja aweze kupimwa, ajue afya yake na achukue hatua.
Nini kilichowavutia au kuwafanya nyie kama Umoja wa Masista Kanda ya Ziwa mkaamua kwamba ni vema kuwepo na zoezi hili katika ukanda wenu?
Kilichotusukuma sisi hasa ni kulingana na mazingira na uzoefu wetu katika kazi, kwa sababu mara nyingi unakuta wagonjwa Wanakuja kugundulika wameshafikia hatua za mwisho. Kwa mfano ugonjwa wa kichocho, mtu anakuja kugundulika kichocho kimeshaharibu maini, anafikia ni mtu wa kitandani, ameshapata tatizo la moyo. Kwa hiyo walivyopata wazo hilo, na sisi tulifurahi, tukaona kwamba tuanze. Mtu anapojua afya yake ni rahisi sana kupima na kuzuia kabla ya kuleta madhara katika jamii na katika familia na katika afya ya kila mmoja. Kila mtu aone kwamba afya ni haki yake. Kwa hiyo hapo kila mtu akijua hivyo, basi itakuwa rahisi kwamba kila mtu apimwe mapema ili aweze kuhudumiwa mapema na kusaidia jamii kuepukana na magonjwa ambayo yanakuja kuathiri maisha na uchumi wa nchi.
Kwa majina naitwa Michael Wilson. Nashukuru kwa huduma hii iliyoleta masista katika maeneo yetu haya. Huduma tumeipenda, ni nzuri, tunaomba iwe endelevu. Tunatoa wito kwa wananchi wote bila kujali itikadi za madhehebu, wanaposikia wito wa matibabu kama haya wajitokeze kwa wingi ili waweze kupata msaada ambao ni mzuri, hauchangii chochote ila ni muda wako tu kwa ajili ya kupata huduma ya matibabu. Kilichonivutia ni kwamba huduma inayotolewa ni nzuri, ya kisasa, na pia kwa imani yangu ninaamini kwamba ninahudumiwa katika roho na kweli. Tunahudumiwa vizuri na masista walioiva kiroho, wanatoa maneno mazuri, wanahudumia watu vizuri.
Kwa kweli huduma nimeipenda, walinihudumia vizuri. Nimefurahi sana kwa huduma yenu. Asante.
Nilikuwa nimeenda kwenye huduma ya macho, nimefurahia sana. Nimepata huduma, madaktari wako vizuri, wamejitoa, wana upendo kwa mgonjwa. Unapokuwa unaongea, wana ile hali ya kukusikiliza vizuri na wanakupokea vizuri na wanakushauri vizuri namna ya kufanya. Maana hata wanaweza, mfano mimi nilikuwa nimeenda kwa huduma ya macho kwa ajili ya kupata miwani. Kwa mara ya kwanza nilikuwa natuma watu wakanibadilishia lenzi ya miwani, lakini wenyewe wamenishauri niende mwenyewe. Kumbe nimeona sasa ni kitu mojawapo kizuri sana. Bila kuja huku nisingeweza kuonjeka katika hali.
Naomba Mwenyezi Mungu awabariki. Nimepata maombi yenu mama. Mwenyezi Mungu awabariki. Leo nitalala na furaha sana. Najisikia vizuri sana, yaani nimefarijika.